Asante wewe ambaye unaendelea kuwa mwanafamilia wa BETE TV, lakini pia unaendelea kuwa balozi kwa wengine waendelee kusubscribe BETE TV kwa habari mbalimbali. Habari zilizotufikia ni kwamba shirika la wakuu wa polisi mashariki mwa Afrika EAPCCO wamemtaka mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro kuendelea kuwa mwenyekiti wa shirikisho hilo kwa kipindi kingine cha mwaka mmoja. Uamuzi huo umetolewa leo na nchi 14 wanachama wa shirikisho hilo kupitia mkutano wake mkuu wa mwaka uliofanyika kwa njia ya mtandao video conference, ambapo wakuu hao waliona kutokana na kuibuka kwa ugonjwa wa korona kumesababisha mambo mengi ya shirikisho hilo kutokamilika kwa wakati. Hata hivyo, IGP Sirro amesema kuwa hadi sasa shirikisho hilo limepata mafanikio makubwa, huku akieleza kuwa katika kipindi cha mwaka 2021 wamejipanga kutekeleza yale ambayo hayakuweza kufikiwa na kuwahakikishia kuwa nchi wanachama wanaweza kubadilishana uzoefu na kufanya mafunzo ya pamoja ya mbinu za medani.
Huu ni mkutano wetu ulikuwa wa mwisho ambao toka mwaka jana mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa EAPCCO kwa hizo nchi 14. Kwa hiyo jambo kubwa tulikuwa ni kuchagua mwenyekiti mwingine na kutokana na ugonjwa wa corona uliotokea, naona police chiefs wote wakuu wa jeshi la polisi ambao ni wanachama wa EAPCCO, naona kila mtu alikuwa anasema programs nyingi sijamaliza, lakini tutaka tuwakabidhi wenzetu wa DRC na DRC haiko stable. Kwa hiyo wameconvince sana kwamba nibaki kuwa mwenyekiti kwa mwaka mmoja tena. Kwa hiyo nitaendelea kuwa mwenyekiti wa EAPCCO kwa mwaka mmoja. Lakini mambo tuliyojadili kikubwa tulikuwa tunaangalia zile recommendations, mambo ambayo tulikubaliana mwaka jana yatekelezwe. Kwa hiyo mambo mengi yametekelezwa. Moja mambo tukubaliana ni kufanya operations za pamoja kwa haya makosa yanayovuka mipaka. Kwa hiyo operations za pamoja zinaonekana zimefanyika kwa wingi sana na kumekuwa na mafanikio makubwa. Lakini mambo tulikubaliana mengine ni mafunzo kwa haya makosa yanayovuka mipaka. Kwa mfano haya makosa ya mitandao. Lakini pia tumeona kwamba kwenye mafunzo ya makosa haya ya cyber nako tumefanya vizuri sana. Lakini kuna baadhi ya programs ambazo tulikubaliana na kuzifanya, kwa mfano mazoezi yetu ya utayari tutakiwa kwenda kuyafanya Sudan, hatukufanya kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Lakini tulikuwa tuna michezo ya wanasema EAPCCO Games pia tulikuwa tunafanyia Rwanda, hatukuweza kufanya ile michezo. Lakini kuna baadhi ya operation pia hatukuweza kufanya. Kwa hiyo kimsingi kuna mambo mengine tumefanya, tumekuwa na mafanikio makubwa, mengine hatukufanya kwa sababu ya ugonjwa wa COVID-19. Lakini pia tumekubaliana, tumeweka maazimio mengine ambayo tumekubaliana kwamba kwa mwaka huu wa 2021 ni lazima tuyatekeleze, ikiwa ni pamoja na mafunzo, ikiwa ni pamoja na operation, ikiwa ni pamoja na kushare taarifa, ikiwa ni pamoja na kutafuta magaidi, ikiwa pamoja na kupambana wale wanaohusika na wizi wa magari, yale makosa ambayo yanavuka mipaka, tuhakikishe kwamba tunashughulikia ili wananchi wanaoishi kwenye hii block yetu ya EAPCCO waweze kuishi kwa amani na utulivu. Lakini pia Secretary General wa Interpol na viongozi wengine, tuna smart partners, wadau wengine wa kimataifa nao wameonyesha nia ya kutaka kuja kutusaidia kifedha, kiutaalamu kuhakikisha kwamba tunafanya kazi yetu vizuri ili mwisho wa siku hii block yetu ya nchi 14 zote ziendelee kuwa shwari. Changamoto kubwa ambayo tunaipata ambayo mimi nimeizungumza ni swala la wanasema kupopulate data. Kwa mfano tuna mtambo wetu. Ule mtambo wetu ni lazima na sisi tuingize data za kwetu za wale tunawatafuta. Sasa mara nyingi unakuta hatuingizi data za kutosha, kwa hiyo unakuta kwamba takwimu tunazokuwa nazo zinakuwa ni za nje zaidi. Kwa hiyo hiyo ni moja ambayo ni challenge na nimeizungumza sana kwamba lazima tuhakikishe kwamba data za wahalifu tunawatafuta wa Afrika Mashariki, wa Afrika Kusini mwa Afrika, wa Kaskazini mwa Afrika, ni lazima tuhakikishe kwamba wale wahalifu tunawaingiza kwenye I247 kwenye ule mfumo wetu iwe rahisi kuwapata. Kwa hiyo usipowaingiza ina maana hata kama ukiwatafuta huwezi kuwapata kwa mfumo wetu. Hiyo ni la kwanza. Lakini la pili ilikuwa ni kushare taarifa. Yani imekuwa na uzito kidogo. Baadhi ya nchi zikiwa na taarifa zao hawataki kukupa taarifa, na akikupa taarifa wakati mwingine unakuta sio za uhakika. Kwa hiyo ni challenge ambazo tulikuwa tunaambizana hapa kuhakikisha kwamba swala la transparency, swala la kupeana taarifa mapema ni swala msingi sana.